Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video hii ya Wema Sepetu pamoja na dada yake ambaye alikutwa na kesi. Huyu dada yake ambaye anaishi Marekani by the way, ambapo Mange Kimambi aliweza kutujuza siku zilizopita siku nyingi kidogo, aliweza kutujuza kwamba bwana alikutwa na kesi na ile kesi bwana ikapelekea yeye kwenda kufungwa, kukamatwa na kwenda kufungwa. Alikutwa na kesi ya kutakatisha fedha kwamba bwana walikuwa wanapiga pesa alafu zile pesa bwana wanakuwa wanazisambaza kwenye makampuni tofauti tofauti. Kisha wanaonekana zile alafu ndo wanaanza kufanyaje, wanaanza wanapiga pesa kwenye dili fulani, alafu zile pesa wanaanza kuzisambaza kwenye vitu tofauti tofauti, kama kwenye kununua majumba, kufungua makampuni mbalimbali, ili zile pesa sasa ziwe za halali. Kwa hivyo walikutwa na hiyo kesi, zilikuwa ni bilioni kama 7 hivi, kitu kama hicho. Walikuwa watu watatu, pamoja na yani alikuwepo yeye alafu na watu kutokea Nigeria. Umeona bwana, watu kutokea Nigeria. Sasa watu wakasema jamani, ukiona tu ndugu yako au mtu wako wa karibu yuko na urafiki na mtu kutokea Nigeria, basi kuwa makini sana, kwa sababu wa Nigeria kwa hayo mambo ya kutakatisha fedha, waga wako hatari kweli kweli. Kwa hivyo mpaka sasa hivi inasemekana kwamba huyu mdada bado amefungwa kwa hiyo kesi. Sasa hapa timu Hamisa bwana amekuja na kupost hiyo video ya Wema akiwa na huyu dada yake, alafu anakuja na kusema hadi raha mtu na dada yake, nikikumbuka Suna yupo jela anakula ugali wa kengere, roho yangu inaniuma sana. Siombe ndugu yako afungwe alafu huna cha kufanya. Anasema kwamba da Wema Sepetu, mimi kama ndugu yako na kufariji, utakuwa tu sawa na Nura, na Suna atatoka soon, najua zile. Kwa hivyo kama ambavyo unawasikia hawa pia timu Hamisa wanamuonea huruma kweli Wema Sepetu, wanasema pale ambapo ndugu yako yupo jela, unaona video kama hizo mkiwa mnafurahi na nini, kipindi bado yuko raiani amefungwa na hauna cha kufanya. Unaona bwana, hauna cha kufanya. Kwa hivyo inabidi tu kubaliane na hali. Ndio kilichotokea sasa kwa huyu dadake Wema Sepetu. Utakatishaji wa fedha ni kesi moja ngumu alafu ni mbaya sana. Kifungo chake watu wanasema ni zaidi ya miaka kadhaa. Unaona bwana. Kwa hivyo hapa Ruby Africa, Ruby akaja hapa akacomment kwa kusema sasa si ni mimi nipo, hata kama Suna kafungwa lakini mimi nipo. Lakini mimi nipo. So huyu hapa anasema Ruby anasema yeye yupo bwana, kama mbadala wa huyu dadake Wema aliyefungwa. Kwa sababu kwamba afadhali siku hizi wanapatana jamani, dada si amruhusu mdogo wake akakae naye Ulaya tu, au hasira hazijaisha nini? Yakaja akasema wao wanapendana, uambii kitu. Hayo ya kukosana ni maneno ya watu tu. Unaona bwana, hayo ya kukosana ni maneno ya watu tu. Yakaja akasema kwamba ndivyo ulivyodanganywa kuwa yuko jela. Watanzania mliopo nyumbani Bongo umbea sana, wambea sana, ila kutafuta evidence waga hamtafuti. Yakaja akasema yupo jela Marekani, nilionaga walitangazaga kabisa. Yakaja kwamba kila mtu anajua ilitangazwa. Anasema kwamba kila mtu anajua ilitangazwa kuwa yuko jela, yes, lakini hayupo jela. Yakaja akasema basi tupe habari wewe. Kwamba amemaliza kifungo au hebu au ana kifungo cha nje. Yakaja akasema kwamba hajafungwa jamani, walitangaza ndio, lakini sio kila kitu kinachotangazwa basi kinatimizwa. Yakaja akasema kwamba umeelewa nilichokiandika au umekurupuka tu.
So huyu hapa anasema hayupo jela. Hayupo jela japo ilitangazwa kuwa kafungwa jela. Lakini huyu hapa anasema hayupo jela. Sasa sijui hayupo jela yuko wapi sasa? Hayupo jela yuko wapi? Yakaja akasema kwamba washunu wa Sepetu. Yakaja akasema pia kwamba Wanyaturu kwenye ubora wao. Yakaja akasema kwamba wamefanana wenyewe, kwa sababu kwamba wana bahati mbaya. Alu jela, Suna naye jela. Du, sijui itakuwaje jamani. Kwa hapa anasema familia ya Sepetu ni kama ina bahati mbaya. Kwa sababu watoto kila siku ni majanga tu. Hapa anasema alu jela, Suna naye jela. Yakaja akasema kwamba ugali wa kupigiwa kengele, ila mengine sio ya kucheka jamani. Allah ampe subira kwa kweli. So hapa anasema da, ukiwa mle bwana, ukiwa mle gerezani unakuwa kwenye dunia nyingine kabisa. Ukiwa mle gerezani unakuwa kwenye dunia nyingine kabisa. Kuna jamaa wangu alikuwa ananisimulia kwamba alikuwa kwenye jela tu, alikuwa kwenye jela ya hapa Bongo Bongo, mikoani mikoani huko, akawa anasema kwamba bwana pale yani ilikuwa ikifika saa 9 mnaambiwa wote muingie ndani kulala. Wote muingie ndani kulala. Sasa imagine mtu unalala kuanzia saa 9 hadi kesho. Kuanzia saa 9 hadi kesho. Yaani sio kwamba eti kulala kupenda, ni kuingia wote na kulala. Naona bwana. Kwa hivyo na afu hamna kupiga story, hamna nini, yani ni kulala. Kila mmoja alale. Hatari kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa uko raiani bwana, unamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao wanapitia maisha ya hatari kweli kweli.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.